Kwenye neno sitaki kukuchosha, maana ukijaziwa mafundisho sana inatoka, lakini ukipewa mafundisho kidogo tu ukaelewa inakaa, lakini ukipewa zinatoka. Naomba nisome kitabu cha Wakorintho wa kwanza 2:5. Wakorintho wa kwanza 2:5. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5. Wakorintho wa kwanza sura ya 2 mstari wa 5.
Biblia inasema, ili imani yenu isiwe katika hekima ya wanadamu,
Inasemaje? Ili imani yenu. Unajua mtumishi aligusia swala la imani, tuligusia jana masuala ya imani, lakini hapa tena anatuambia ili imani yenu isiwe katika hekima ama unafiki wa kibinadamu.
isiwe katika, bali katika nguvu za Mungu,
Yaani sio ile ya kujionyesha, kama mtumishi amesema mimi na familia yangu sio tunanunua hii kwa sababu tunajionyesha. Hiyo ndio anazungumzia hapa. Imani yenu isiwe katika ile hekima ya kibinadamu, ile hali ya kibinadamu kwamba Bwana hii nafanya tu lakini wacha fulani anione. Nafanya nipate msaada fulani. Nanunua haya maji ili nionekane na watumishi kwamba mimi ni mtu mwema. Endelea.
bali katika nguvu za Mungu.
Lakini kinachotakiwa ni katika nguvu za Mungu. Kama ukisema una imani ni katika nguvu za Mungu. Kama unatenda kanisani mambo ya baraka ni katika nguvu za Mungu. Kama utanunua imaiki lakini ni katika nguvu za Mungu. Kama utasapoti mtumishi wa Mungu ni katika nguvu za Mungu. Katika nguvu za Mungu. Utaamua kufanya jambo ili liwe na baraka, ili Mungu afurahi, fanya katika nguvu za Mungu. Umemaliza? Okay, mstari mwingine ambao ni wa baraka nataka nisome pale. Hebu nisomee kitabu cha Wakorintho wa kwanza, hiyo hiyo Wakorintho wa kwanza 4:20. Wakorintho wa kwanza sura ya 4 mstari wa 20.
Biblia inasema, maana ufalme wa Mungu hauwi katika neno,
Inasemaje? Ufalme wa Mungu si tu katika neno, hawi katika neno, maneno, hawi katika neno.
bali katika nguvu.
Nguvu.
Yes.
Katika nguvu. Ufalme wa Mungu si katika maigizo ya ushuhuda, ushuhuda wa maigizo, uongo. Ufalme wa Mungu ni katika nguvu ya kweli. Neno la Mungu ni katika nguvu ya kweli. Unabii si unabii mtupu. Unabii ni lazima utoke katika nguvu. Neno la kinabii nyuma yake linatakiwa lije na nguvu itakaye kutoa mahali ulipokwama, itakaye kufungua mahali ulipofungwa. Ukiambiwa nenda kabarikiwe au kabarikiwe kwenye kazi yako, baraka inatakiwa ionekane. Kwa nini? Kwa sababu si maneno matupu tu. Neno linatakiwa lije na nguvu ya kukubariki. Wamechoka kutiwa moyo, wanahamahama, wanatafuta nguvu ya Mungu, unabii wenye nguvu ya Mungu. Mahali wataambiwa umebarikiwa na baraka zitokee. Mahali ataambiwa umekuwa mzima na apokee uponyaji. Mahali ataambiwa mwanangu, nenda ukafanikiwe, nenda ukainuliwe, nenda ukasome na kufaulu, na akafanikiwe kweli. Watu wanatafuta mahali ambapo watapata pumziko lao. Ndio maana wakati mwingine mimi silaumu yule ambaye anahangaika makanisa. Kama hajapata mwache ahangaike, atapata asipozimia moto. Watu wanatafuta mahali eti ambapo unajua sasa hivi pamechafuka, pamekuwa pabaya. Kuna mtu mmoja Siku moja aliniambia alienda mahali akatabiriwa, akaambiwa mambo yake yote na ni kweli. Akaambiwa tangu alipozaliwa na ni kweli. Akaambiwa kazi alizozifanya na ni kweli. Akaambiwa ana watoto wangapi na ni kweli. Majina ya watoto wake na ni kweli. Walipokuja kwenye shida alionayo, akaambiwa pia shida alionayo na ni kweli. Lakini hakukuwa na matokeo. Iliishia tu kwamba amejua jina lake, amejua nyumba anayekaa, amejua miaka yake, lakini matokeo kwenye tatizo hakuna. Mwingine akaenda kwa nabii, mwingine akaambia naona unakatwa mapanga. Akamwambia nabii, sasa tutafanyaje nisikatwe na mapanga? Usiogope, usiogope mama, usiogope mama. Mama, watu wameenda na amekwenda kukatwa na mapanga. Sasa huo ni unabii gani? Sasa unasaidiaje mtu namna hiyo? Umeona tatizo la mtu, mpe dawa yake. Mpe dawa. Umeona ajali, mwambie namna gani atavuka asipate hiyo ajali, namna gani ataepukana na hiyo ajali. Unamwambia mtu umefungwa, kwa hiyo unatakiwa umfungue. Sio inaishia tu kwamba umefungwa. Nikikwambia umefungwa, natakiwa nikufungue. Mungu atusaidie. Watu wamechoka. Kuna wengine leo, kama siku moja nikaambiwa, nikaulizia fulani, fulani yuko wapi? Nikaambiwa fulani sasa hivi haendi kanisani, haendi kanisa lolote, amechoka na lile kanisa lao. Sasa hivi anajifungia ndani, anakanyaga mafuta kwenye TV. Akiambiwa kanyaga mafuta, naye anaweka tu mafuta kwenye mfuko Marlboro, anakanyaga, anaangalia tu TV, ni saa kukanyaga, naye anakanyaga. Shika TV. Anashika, jo, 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 watoto shika. Wanashika TV, wanakumbatia TV. Tunamaliza ibada. Sasa hivi tuna washirika wa kwenye TV hawataki kwenda makanisani kwa sababu hawaoni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu haziwasaidii, hawazioni. Sasa tusilaumu. Sisi tunatakiwa tutafute maarifa, nguvu za Mungu, ili watu wanapokuja kwenye makanisa yetu wakutane na neema ya Mungu, wakutane na majibu ya maswali yao, wakutane na ukombozi wa kweli, wakutane na neno la kweli, wakutane na maarifa ya kiungu, wakabadilishwe, wakabarikiwe, wakainuliwe katika jina la Yesu.